Chumba cha mfanyakazi, ana choo chake kule, ana makabati yake ya nguo, friji, ana kila kitu.
Ni self yani. Njoo upige na hii fridge wa Tanzania waone. Na ni mfanyakazi wa kike sasa ndani, sio?
Mfanyakazi wa kike.
Okay. Ah. Sasa.
Kuna heater, kama kuna joto anawasha, kama kuna nani, kama kuna baridi anawasha heater, kama kuna joto AC unaona zinafanya kazi.
Zinafanya kazi ya. Oh.
So huku hiki ni mimi na watoto wa kiume wadogo wawili na mkubwa mmoja.
Na.
So kwa hiyo watoto wa kiume wanapokuja wana chumba chao kwa wanalala.
Wanaingia
Kwa hiyo hapa hili ni ghetto la watoto wa kiume wawili.
geto la watoto wa kiume. Okay.
Na huko facility ni vile vile kama wana friji wana.
Na ni kama kule kwa dada.
So hiki ni chumba cha binti yangu wa kwanza, dada mkubwa, naye yuko law school sasa hivi.
Dada mkubwa. Okay.
Binti yangu wa kwanza anaitwa Joyce. Kwa hiyo chumba chake ni hiki.
Okay.
Kwa hiyo hata tulipohamia hapa, yeye alikuwa tayari yuko chuo. Kwa hiyo hapa hajafika.
Okay. Kwa hiyo akija hapa ni surprise yake.
Hajafika bado yuko. Na hata wale wadogo pale hawajalala bado. Kwa hiyo bado familia mpaka watakuja mpaka labda kipindi cha Pasaka. So hapa ni gym. Hapa namalizia kufanya setup ya vitu vichache vichache na kufanya usafi.
Hapa ni kwenye gym. Okay.
Kwa hapa tuna gym, hizi treadmill tunazo mbili, zile bike tunazo. Hapa kuna gym na kuna vifaa vichache muhimu vya gym. Kuna vifaa vichache vya gym.
Hii ni ile ya kukimbia.
Ina kukimbia kama treadmill hizi ziko mbili, na hizi ziko mbili. Alafu na hii iko moja, ina
Hebu panda hii sina nani? Hebu kaa hapo piga kidogo. Bado mpya kabisa hii. Na hii simu natumia sana.
na asubuhi wakati wa kuamka ndio muda mzuri wa kwenda gym.
Okay.
Kwa hiyo unatakiwa tumbo wakati ni tupu, umeamka asubuhi au jioni baada ya shughuli, unaweza kuja ukafanya mazoezi kidogo, ukaenda ukaoga, ukanani. Na gym yetu ina bafu, ina facility zote hapo ndani.
Okay.
Yes. So nyumba hii huku sasa hapa ni second quarter. Huku kuna mtoto wa kiume mkubwa au una mgeni amekuja.
Okay.
Mgeni anaweza akaishi huku. Au una kikao kifupi, una watu wamekuja nyumbani, hutaki kwenda kuwachanganya kule na familia na nini, unaweza ukakaa hapa ukafanya kikao chako dakika chache ukaondoka. Lakini pia huku ni main kitchen ya hapa.
Hapa ndo kitchen. Okay.
Unaweza ukapika chakula, ukafanya kila kitu hapa. Kwa hiyo unaweza kuwa na wageni watatu wanne wamekuja, hutaki wachangamane kule na familia, mkakaa hapa mkapata vinywaji vyenu, mkazungumza, mkafanya kila kitu. Na ina chumba cha kulala huku na choo na kila kitu. Karibu.
Asante.
Kwa hiyo ni servant quarter, bado hujafika kwenye nyumbani kwangu, nyumba kubwa.
Kwa tafsiri ya servant quarter ni nini? Servant quarter.
Ni either anaweza kukaa mfanyakazi, atakaa mgeni, mtu amekuja kwa dharura, au familia, kuna ndugu yako amekuja anaumwa, anafanya nini, then anaweza akapumzika hapa.
Au mtu alikuja kwa dharura au familia.
Lakini tumemwandalia mazingira yale ambayo kabisa ni ya kama ya kwangu.
Ya kama ya kwako.
Yes.
Watu wana hamu sana kuona presidential suite.
Kwa hiyo either unaweza entrance unaweza kutumia mlango huu au mlango huu hapa. So kule ambako nimepaacha huku nafanya establishment ya kiwanda cha dawa za binadamu.
Ula chini. Okay.
Kwa hiyo ndo nakwambia nyumba hii sio dream house yangu.
Kwa sababu
Nategemea hichi kiwanda kitakuwa kina mkurugenzi mzungu au mtu kutoka nje. Kwa hiyo mazingira ya yule mfanyakazi atakuwa anakaa hapa, hii ndio itakuwa nyumba yake kukaa hapa.
Okay.
Kwa hiyo mimi bado nyumba yangu najenga kule ziwani. Kule ndo nitajenga kule kwenye maji kule.
Umeshapata eneo kule.
Na eneo kule kama yani linaenda mpaka kwenye maji kabisa.
Katikati ya maji.
Yaani kama kinaenda mpaka kwenye maji ndio nitajenga kule.
Okay.
Kwa hiyo hapa nategemea CEO wa hichi kiwanda cha dawa atakuwa akiishi hapa mimi nitakapotoka. Lakini pia hilo tenti unavyoona hiyo pia ni tenti unaweza kupatumia pale kwa ajili ya kwenda kufanya ibada, kufanya nini, lakini ni nyumba ambayo sasa hivi wanaimalizia, lakini ndani yake ni nyumba, ina choo, ina ofisi, ina kila kitu hiyo unavyoona. Na ni pure luxury na hamna joto hata kidogo hapo ndio unavyoona ni tenti.
Hapo kwenye tent.
Hakuna joto, nitawapitisha mtaona pia.
Sawa.
Kwenda kule ni deep sasa. Hapo ukiingia umepotea. Nyumba yetu ni smart.
Okay.
Unaona?
Hadi kutambue. Inafunguliwa kwa fingerprint.
Na password na fingerprint. Tulia basi.
Unakaribishwa na kati ya vitu nimegundua unapenda sana maji.
Napenda maji. Mimi yani napenda maji na napenda Wanyama au viumbe hai na miti.
Okay.
Hiyo ni nani yangu. Yes.
Tunaenda presidential sasa au?
Karibuni. Kuanzia hapa sasa ni tuseme ndo nyumbani kwangu mimi David. Kwa hiyo unaona kuanzia hapa, hapo unaona kama sitting room sio kitchen, hapa tayari uko chumbani kwangu. Kwa hapa ni facility ya mtu mmoja na mke wake kuanzia mwanzo wa hii building mpaka atakapokwenda mwisho. Naona sikia sasa ile nyumba kubwa lakini imebebwa ni nyumba ya kawaida lakini ina facility ambazo hazijazoeleka kawaida huko mtaani. So tuna na wageni, tunaposema presidential means anaweza kuwa ni rais au ni kiongozi mashuhuri au mtu mwenye walinzi au mwenye nini.
Na
So hapa panaweza ku accommodate walinzi, paka accommodate wapishi, paka accommodate watu wengi, ofisi, kila kitu ziko facility humu ndani.
hichi ni wanasema piano.
Hii ni piano. Na hii pia ilizua gumzo kwenye mitandao. Hizi ni piano za, tuseme ni piano za kizamani sana.
Mwaka 1986 inaonyesha.
Lakini hii ni mwaka 1900, 800.
800. Kumbe wazungu wamo
1800. Piano hii haitumii, sio zile za haitumii nani, haitumii umeme.
umeme.
Ni piano tu ya kawaida, unapobinya inaenda inagonga. Kwa hiyo wakati watu wanaanza kugundua hizo history za muziki na nini, vitu vingi vilikuwa manual, na mimi nilitaka hiyo ili ikae. Bado najifunza, sio sana.
Safi sana. Hapa tunaona kuna maji ambayo yanatoa moto na moto unatoa moshi. Ni nini?
Hizi ni teknolojia, sababu ni teknolojia, sababu ndani kuna kitu kimewekwa ambacho hayo maji yakigusana na kile kidude ndio yanatoa huo moshi.
Teknolojia.
Lakini hii zinawekwa ndani. Mimi napenda maji kama nilivyosema. Maji, mimi nafanya kazi, niko busy siku nzima. Kwa hiyo napokuja nyumbani natafuta vitu ambavyo vitanifanya mimi niweze kurelax, kichwa changu kichaji, nipumzike ili niweze kutafakari vitu vingi vya kufikiria.
Na haya maji ni maji kweli kweli au?
Haya ni maji kweli kweli, ukishika ni maji. Ni maji, sio artificial, ni maji kabisa yamewekwa. Ni maji.
Kuna watu hawaaminiki, lakini ukitazama utafikiri hapo ndani ya kioo.
Kwa hiyo ni maji. Kwa hiyo ni maji. Sasa haya yana kazi mbili. Hiyo sound yake kwa ajili ya kufanya wewe ubongo wako relax, lakini ya pili yanasaidia kuongeza oxygen, circulate oxygen ndani pasipo hata kuweka AC wala nini.
Relax. Okay.
Kwa hiyo hata kama wale wanaopulizaga kwa dirishani, ile yote yenyewe inaenda kwenye maji, kwa hiyo haulali.
Haulali, hawezi kukuibia.
So huko kuna kitchen, kitchen island, hapo unaweza kukaa kabili tatu ukala kitu ukafanya nini. Mke wako anapika hapo chakula na una enjoy, yani unaona mazingira. Au siku nyingine hata wewe mwenyewe unapika. Lakini pia kwa sababu nyumba ilivyotengenezwa huku ndani mnakaa watu wachache, kwa hiyo ndio maana vitu vingi vimewekwa kama family ili muweze kukaa pamoja mshirikiane.
Okay.
Kwa hiyo baba umejificha huko chumbani alafu, lakini pia ukitaka kuenjoy unaweza kuja hapo ukapata vinywaji mbalimbali vya kwetu vya kampuni competitor viko kwa kulingana na wageni ambao unakuwa umewapata au wewe mwenyewe vile siku unajisikia unataka kunywa nini. Lakini pia tuna mashine ya cocktail. Sisi tuna brand nyingi, lakini brand zetu ukiziweka zote ni combination. Hii mashine inaweza kuchanganya ukaamua unataka tot, unataka full glass, unataka kidogo au unataka maji peke yake ikaleta. Lakini hapo unaona imewekwa ina whisky, ina vodka, ina water, ina tequila, ina gin na rum.
Okay.
Yes.
TV huwa inategemea na nyumba au nini? Maana Uswahilini unakuta kachumba kadogo mtu ana TV kama hii.
Kachumba kadogo TV kama hii pale.
TV kama hii. Hapo sasa tumeikuta TV kama hii kwenye nyumba kama hii.
Sasa hiyo hii nyumba yetu iko ni smart house. Vitu vingi hapa, yani hapa kiungo muhimu kwenye hii nyumba ni internet. Vitu vingi vinafanya kazi kwa internet, milango, TV, sijui nini, kila kitu hapa kinafanya command, funga mapazia, fanya kila kitu ni internet. Internet ikienda down, mapazia hayafanyi kazi, kila kitu lazima internet iwepo. Lakini huko kwenye TV, labda nisogee nyamaza, watu wanajua sema ubaya.
Sawa.
Hii TV ukiangalia unaweza ukaona.
Haina sehemu ya switch.
Na kwa edition hii, yani tunaona ni chuma, ni chuma hii.
Ni chuma tupu ya. Ni chuma ya.
Kwa edition ya hii TV kwa Samsung hii ndio ya mwisho kabisa. Nikisema ya mwisho, yani mpaka kwa toleo hili la Samsung ya aina hii.
Kiwandani, ndio toleo la mwisho kiwandani.
Ziko Samsung kubwa kama hii lakini sio yenye quality hii.
Okay.
Kwa quality hii, hii ndio Samsung ya mwisho kabisa. Samsung hii labda inaweza kukua thamani kama gari mbili au tatu za kawaida za kutembelea. Kwa hiyo hapo ilipo sio Corolla hii.
Na hapo gari hatumaanishi Corolla wala Vitz.
Ni gari ya thamani. Kwa hiyo
Kwa nini hii?
ilipo ina 8K, alafu iko well protected, Na japokuwa ni thamani, lakini bado pia inaweza ikavunjika ni kisa labda imedondoka au nini.
That's good.
Kwa lakini iko pia iko insured.
Yeah.
Hii tu kuinunua dukani hapo hawezi kubali kuitoa mpaka insurance kwa sababu ya ile thamani ya hiyo.
Kwa hiyo ni zaidi ya milioni 60, okay.
Zaidi ya milioni 60.
Na wewe tu ni dream house, ni dream au ndio unaenda na nyumba kubwa zaidi ya hii.
Kwa sio hata huku chumbani nitakuonyesha kubwa zaidi hii, lakini hii ina thamani kubwa kuliko hiyo nyingine ya kule.
Ina thamani kubwa.
Na hata kwenye picha, kwenye functions, kwenye kila kitu.
Kwa hiyo na hii matumizi yake ni kwenye TV?
Ngoja nikuashie ili uelewe.
Kabisa.
Na hata kwa picha nadhani unaona picha zake zilivyo.
Picha zake mtu kabisa.
Sio picha ambazo zimetoka kwa kawaida. Na hapa sisi tuna stream internet kwa kila kitu.
Ya kabisa. Kila kitu.
DStv, sio Azam, kila kitu ni internet.
Ni TV.
Kwa hata kwa umba la baba sasa tunaweza tukakiweka hapa tukaangalia.
Ah, safi tumu.
Ngoja usikie.
Pata. Hii ndio ile unasema ni kubwa lakini haifikii thamani ya okay.
Bado haifikii ile. Haifikii hata na yenyewe ni 8K lakini LG. Hii ndio kama milioni ngapi? The difference. Hii kama kwenye 20 kupungua kidogo ile.
Milioni 20.
20 kupungua kidogo. Lakini ni kubwa. Ile pale ni inchi 85, hii ni 96, sio 90.
Okay.
Okay. So hapa tuseme hii ni ofisi.
Okay.
Unaweza kuweka kompyuta yako, kufanya kazi zako, ukawa na lodge hapo, tuchukue tuna imagine kwamba aliyoko hapa ndani ni kiongozi kama rais.
Yeah.
Kwa hiyo bado mpaka hapo kunaweza kuwa na access ya walinzi wake, kule wakakaa wapishi, wageni wake na nini, lakini bado hawajamfikia yeye aliko. Bado yeye yuko sehemu yake na ametulia. Yaani bado hujamuona chumbani kwake, hujafika. Nadhani sasa unaweza kuona ile picha nilikwambia why hata watu wanaongea pia mitandao, lakini bado hawajaona ile reality ya nyumba ya kama
Okay. Hawajaiona uhalisia. Hata taa zake naona
hata taa zake ni
za kiubunifu sana. Hapa ndo chumbani sasa.
bado kuanzia kule huko chumbani. So means hapo umetoka kazini, ukifika hapa ina maana utavua nguo zako na kila kitu, utakwenda bathroom, utaoga, utavaa pajama, then utakwenda chumbani au utakwenda
Okay. Kwa hii hapa bado sio chumbani, hapa tu ni
bado ni sehemu hapa ni walking closet, ni sehemu ya kuweka nguo, viatu na nini, ndio
okay. Mikoba na mapochi za mama.
mikoba, ndio pochi, sijui nini hapa, sehemu ya kujiweka mambo yao kidogo, vitu na perfume na nini. Lakini pia tuna sauna.
Okay.
Siku nyingine unajisikia hutaki kuoga maji kawaida, then unakaa hapo unaogeshwa tu.
Okay.
Unakaa unaweka mitambo, unawasha nini, kila kitu unaoga automatic. Yaani baada ya kujisugua sugua, inatoa mvuke, inatoa nini, unaoga mwenyewe.
Inakuwa inatoa mvuke wote. No.
Yes.
Na hii thamani yake? Hii sauna yake?
Siwezi kukumbuka haraka haraka. Sasa vitu vingi nilinunua ni bulk. Unajua vitu vingi tume import, vichache tumenunua Dar Ceramic.
Okay.
Ndio.
Sawa, sasa tunaelekea kwenye chumba husika au bado?
Huku ni washroom, ni chooni.
Yeah.
Hapo bado unaweza kukaa hapa weekend ukaweka maji yako, ukapata wine hapa, ukapumzika, utaki kwenda kwenye pool.
Na mfumo wa kunywa waini huku unaoga ni kwa Tanzania tu au duniani kote?
Unajua naweza kusema ni mtu mwenyewe vile unavyojisikia. Mahali popote unaweza kunywa kasoro kazini. Cha msingi tu mahali ambapo umechill, umepumzika, then unapata kinywaji.
Okay.
Hautakiwi upate kinywaji wakati uko busy, huku unawaza hiki, unatakiwa umepumzika, then unakunywa. Kutoka hapo unapumzika.
Sawa. Hapa ndo penyewe sasa.
So hapa ni chumbani. Unaona vyumba havina, siku hizi vyumba havina makorokoro mengi.
Hapa ndi kabisa.
Chumba kinakuwa tu simple, umeweka kitanda, umeweka nini, safi. Lakini hata hapa pia tuna TV, tuna kila kitu, na kule kote kunakuwa kuna hizo facility za nani, ndio.
Okay. Na picha ya mama.
Picha.
I say.
Na bado pia una exit, unaweza kwenda nje kama
Unafungua. Kwa hiyo unaweza ukafungua na mkono au na remote, sio?
bado unaweza kufunga na mkono na remote, hapa nimefunua tu. So unaweza kutoka ukaenda nje, ukaamua kuingia kwenye swimming pool kutokea hapa, au ukakaa pale ukapumzika, ukasikiliza news zako, ukaangalia simu yako, ukafanya nini. Lakini nyumba yetu yote tumeconsider view. Yaani sisi kitu cha kwanza tuliangalia kwenye hii nyumba.
View.
Thamani ya kwanza ya hii nyumba ni view ambayo inamfanya mtu relax, upumzike, uwaze kesho. Yes, kwa hapa tuna view ya ziwa, tuna view ile ya greens na mlima Kwaraa, tuna ziwa Babati, tuna mlima Kwaraa na tuna mji.
Okay.
Pia tuna mji, yes.
Vyumba vya marais havinaga mbwembwe nyingi au vya watu.
Hakuna mabegi, hakuna nini.
Eh.
Sasa yaani utakuta sana sana chaja ya simu.
Ndio unaikuta iko hapa. Na sisi tukupongeze sana na tushukuru kuwa sehemu ya chombo cha habari cha kwanza kukiamini kwamba hadi kifike sehemu ambayo wewe unapumzika na familia, sio kitu cha kawaida kwa wengine, lakini pia ungeweza tu ukakataa, lakini umetupa nafasi kama Global TV. Kwa niaba ya kampuni nikushukuru sana, nikutakia kila la heri, tukuone ukipanda viwango vingine vingi juu zaidi.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante.
Jamani, tumefika mwisho na David Mulokozi ambaye yeye tulimuomba kupata nafasi ya kufika kwenye nyumba yake na kupitisha kwenye baadhi ya sehemu tofauti tofauti. Naamini umeona na umepata ndoto labda zaidi ya hii ya kumiliki nyumba, lakini kuona kwamba kile unachokimiliki wakati mwingine kumbe kama unakipata kihalali sio siri, unaweza toka kionyesha ili kuwapa nguvu watu wengine na kuona kwamba katika nchi hii hii unaweza ukafanya jambo ambalo likaweka alama kwa nchi yako na likapendezesha mazingira yako. Mimi naitwa mwandishi msomi, naitwa Korumba Babas. Weka comment yako hapo chini kistaarabu. Kwa heri.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.